Well, unajua mapenzi ni kitu ambacho kina uzito sana kwenye maisha ya binadamu, lakini pia mapenzi yana mambo mengi sana, na katika hayo mambo mengi uongo ni kitu ambacho kina take place kubwa sana kwenye mahusiano. Na wanasemaga mapenzi usipoweka uongo basi ujue mapenzi yako yatakuwa yana muda mfupi sana. Kwa hiyo vitu vya uongo inabidi viwe vingi kinoma noma ili uweze kudumu na mpenzi wako ama kudumu kwenye penzi lako. Sasa hichi ni kitu ambacho kimekuja kumuumbua mshikaji mmoja hivi kutokea nchini Marekani. By the way, hii ni video ambayo imetembea sana mitandaoni, ambayo kuna mshikaji mmoja anafanya, ni blogger ambaye anafanyaga zile review ya vitu ambavyo watu wanavivaa. Kwa mfano, unavaa brand original ya nguo labda ya Gucci, anaangalia kweli ni brand original ya Gucci sio copy. Lakini pia kuna wale wanaovaga chains, wanavaga pete, wanavaga vitu vya thamani, mikufu ile. Sasa mingine inakuwaga ya diamonds, nyingine zinakuwaga za ni vitu vya thamani by the way. Sasa huyu jamaa anakuwaga na ile diamond test ambayo inakuwa inapima kama umevaa kitu cha, kama ni cha diamond basi hizo diamond ni diamond kweli ama ni zile true diamond glass, zile copy ama vichupa tu ambavyo umevivaa vimewekwa kwenye chain ama pete yako. Sasa alimnunulia mpenzi wake mmoja hivi pete ambayo alimvalisha. I don't know ilikuwa ni uchumba ama alikuwa ni mke wake, lakini alimnunulia pete mpenzi wake akamwambia kwamba hii ni pete ya diamond. Umeona? Sasa huyu mshikaji leo alikuwa amebambwa na blogger huyu ambaye anafanyaga hizi diamond test. Akamuuliza huyu binti kwamba hii ni diamond ya ukweli? Binti akasema ndiyo, nilimnunuliwa na mpenzi wangu. Sasa kipimo cha kuonyesha kwamba hii ni diamond test ya ukweli kiliweza kuwekwa kwenye ile pete na ilisoma 0, yani kwamba hiyo ni glass wala sio diamond. Sasa imagine demu alikuwa na mshikaji wake pale pale, afu mshikaji wake ni kama vile akawa na blush, yani kwamba bwana leo mambo mazito. Demu kamkata jicho mshikaji kwamba kumbe ndo mambo zako kunizalilisha bora. Alafu ni kitu ambacho ni real kabisa, ni kitu ambacho kimetokea live. Jamaa walikuwa wanaangalia zao na mechi hapo, alafu demu akawa very disappointed na akaondoka. Sasa hichi ni kitu ambacho kimekuwa ni fundisho pia kwa wale ambao tupo kwenye mahusiano. Jamani, tujaribu kuangalia uongo wa kudanganya vitu. Unajua kuna vitu vingine ukidanganya unajua kabisa siku moja nitakuja kufumwa, unafahamu hilo. Sasa huyu demu alikuwa anajiamini anavaa diamond kwenye pete, I mean kwenye kidole chake. Alafu mwisho wa siku anakuja kuwekewa diamond test. Unajua hii diamond test inakuwaga pia na asilimia kwamba hii diamond ipo asilimia 20, ipo asilimia 50, ipo asilimia 100, na kuna ile inajaa kabisa hadi 200 kwamba this is really pure diamond. Sasa huyu msichana ya kwake haijasoma hata moja, yani hata kile kimstari hakijatingishika kwamba hii ni glass. Yani hii ni glass my dear, this is not a diamond. Mshikaji amekuwa disappointed sana, lakini labda ili penzi lake litakuwa liliishia hapa. I don't know kama alikuwa ni msichana ambaye yupo kwenye mahusiano naye ya wiki moja wiki mbili, basi ujue penzi litakuwa liliishia hapa. Lakini kama walikuwa ni wakongwe wanaweza kasolve nyumbani. Sasa kitu ambacho nakushauri pia wewe, kama unadanganya basi danganya kwenye wastani fulani, usidanganye sana kupitiliza ile ambayo inakuja kukuaibisha hadi wewe mwenyewe. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. As you know, kila siku nakuletea habari, burudani na matukio. Hakikisha umeungana mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification, share video hii hapa, ushare vibe la kiburudani na washikaji zako, lakini pia kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi natumia Lil CK aka Papi wa moto kabisa. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.